Ni mwezi mmoja umepita tangu Alikiba achie track inaitwa Buju akiwa na Mbosso Khan Mshedede, track ambayo imefanya vizuri mpaka sasa hivi ninavyozungumza. Ukiingia YouTube nchini Tanzania ipo trending nafasi ya 10. Ndani ya mwezi mmoja imeweza kuingiza watazamaji zaidi ya milioni 6. Moja kati ya track ambayo wengi walikuwa wakisubiri kweli kweli, na hii ni mara baada ya Mbosso Khan kutoka WCB Wasafi alivyoenda Crown Media katika tour yake ya Room Number 3, alikutana na Alikiba. Kwenye yale mazungumzo wengi kweli kweli walitamani kuona jambo likitokea kwa nidhamu ambayo Mbosso alionyesha kwa Alikiba, lakini pia namna ambavyo Alikiba alivyokuwa akimpokea Mbosso, akimsifu kwa ngoma zake tofauti tofauti ambazo anazipenda, ni kitu ambacho wengi walitamani ngoma ije pamoja. Mwisho wa siku Alikiba na Mbosso akatuletea Dude, moja kati ya ngoma ambayo imependwa kweli kweli, iliingia mpaka trending nafasi ya kwanza kwa muda fulani na sasa hivi tunavyozungumza bado ipo kwenye trending nafasi ya 10, si mchezo. Sasa baada ya mwezi mmoja kupita, Alikiba King Kiba ameona sio kesi, ametangaza kolabo nyingine ambayo ataiachia Ijumaa hii. Track inaitwa Utanionea akiwa na Harmonize, rais wa Konde Music Worldwide. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare posti hii na Harmonize, lakini pia Crown Media pamoja na Kings Music, akiandika this Friday new music on all digital platforms, Alikiba na Harmonize, kwamba Ijumaa ya wiki hii naachia wimbo na Harmonize, utakuwa kwenye digital platform zote. Track inaitwa Utanionea na cover lake ndo kama hivi ambalo unaliona hapa, na hii ni moja kati ya collab ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu sana, kwa sababu tetesi za Harmonize na Alikiba kufanya kazi ni za muda mrefu, na utakumbuka hata sisi kwenye recap kuna siku tulikwambia Alikiba na Harmonize tayari wameshafanya dude, linasubiriwa tu litangazwe ni lini litatoka, na huu unakuwa ni mfululizo wa Alikiba kufanya kazi na wasanii waliotoka WCB Wasafi. Ameshafanya kazi na Rayvanny Vanny Boy, ameshafanya kazi na Mbosso Buju, na sasa hivi anafanya kazi, ameshafanya kazi na Harmonize, inasubiriwa tu kutoka Ijumaa. Track inaitwa Utanionea. Ukipita kwenye uwanja wa comment huku naona MC Garabia ameandika Oya King, pass me the weed, wanna spit some real shit, akaweka emoji ya kucheka. Hii ni kauli ya Harmonize huwa anapenda kuitumia kwenye ngoma. Vani Sikaka ameandika this Friday I will show up too. Huyu anasema da brother Ali, na kuomba acha kufanya kolabo na hawa madogo, mashabiki wako tunataka utoke kimataifa, hawa madogo hamna mahali watakufikisha. Huyu ni Mickey Daddy ameandika hivyo. Premier the DJ ameandika saa itakuwaje. Harun Tambo ameandika sasa itakuwaje. Azaboy ameandika haya mambo tulizoea kuyaona Nigeria, it's our time, humisiwa ladha. Hii anaonyesha kwamba Alikiba kama sasa hivi amekuja na back to back sana, ni tofauti na vile ambavyo watu walimzoea akiachia kazi anakaa kwa muda. Lakini pia nimeona Masantula ameandika Ali K kwa nini. Mwingine ameandika hapa ambaye ni Pettyman wa kuacha ameandika Kwisha. Traveler ameandika finali Buju utanionea. Lakini pia Hans Rafael ameandika King Kiba na Konde ni balaa jipya mjini. Imani Luvanga ameweka emoji ya fire. So wengi huku wamempongeza Alikiba wakisubiri kuona itakuwaje. Said Said anasema mtatupumzisha tukifa. Sawa bana. Wewe ni nini ambacho unakitegemea kutoka kwenye kolabo hii? Utakumbuka kati anaachia track na Mbosso, watu walikuwa wanasema kwamba Alikiba asije akaimba verse ya pili atamfunika Mbosso. Baadaye Mbosso ndiye ambaye aliimba verse ya pili na akaacha alama kwa verse yake ambayo aliandika. Sasa kwa Harmonize na Alikiba nini ambacho nakitegemea? Maoni yako yaweke kwenye uwanja wa comment, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZD, hii ni Simulizi na Sauti.